Habari mpya kwa sasa hivi hapa town ni kuhusiana pia na Paula kufungua duka lake kwa sasa hivi tena kwa mara nyingine, ambapo utakumbuka kipindi cha nyuma kidogo alikuwa amefungua duka kipindi yupo na Rayvanny, alifungua duka likaenda kimtindo, akawa amezinguana na Rayvanny, akaja pia Harmonize akaonekana kwamba amechangia mtaji kwenye hilo duka ambalo pia Paula alikuwa amefungua, na wakaenda wakaenda, duka likawa kama halipo tena kwenye trendi, likawa halipostiwi. So this time around wamerejea tena na amerejea Paula amefungua duka ambalo pia amelifungua pale Sinza, lakini pia kwa mujibu wa wataalamu wa mambo na wataalamu wa majambo wanakwambia hili duka Paula amefunguliwa na mtu mzima Mario. Ni kama Mario pia naye ametia mtaji wake pale, ameweka chochote kwenye hilo hapo duka, na duka sasa hivi linaitwa Paula na Kajala, Paula and Kajala. That means kwamba wana share na mama yake kwenye hilo hapo duka, yani wote wawili wana share yao kwenye hilo duka ambalo pia limefunguliwa pale Sinza. Lakini licha kwamba pia zimeonekana hizo picha za duka, bado Paula pia ameonekana wake na watu, bado Paula anaonekana anaficha ficha ujauzito wake, na bado watu pia wanaongelea suala zima la muonekano wake, the way ambavyo anaonekana sasa hivi. Ukimwangalia pua jinsi ambavyo imeongezeka, kuna watu ambao wanasema kwamba pua imekuwa ni kubwa sana kwa upande wake, na hii imepelekea na kusababisha kwamba watu wajue moja kwa moja tayari ni mjamzito. Lakini ukiacha hilo, maziwa yake the way ambavyo yameongezeka sasa hivi, hii nayo ni moja kati ya dalili ambayo inawafanya watu waamini wazi na waseme wazi kabisa kwamba Paula ni mjamzito na ujauzito pia tayari umeshafika mahala pake kwa upande wake. Pia unaona the way ambavyo pia amekuwa mpole, amepooza sasa hivi, sio mambo mengi, na wengi wanaongea kwamba kilichosababisha ama kinachosababisha ni hali ya mimba jinsi ambavyo pia imekuwa. Lakini hiyo moja kati ya jambo ambalo pia watu wameliongea ni kuhusiana pia na muonekano wake sasa hivi na jinsi ambavyo anaficha. Kuna picha ambazo ameziposti muda wakati pia wa kwenda kwenye uzinduzi wa duka lake, kwenda pia kulifungua duka lake. Kuna mavazi ambayo anayavaa, anaona kama anaficha ficha tumbo lake hivi, ni kama vile anaonekana hayupo comfortable na ujauzito ambao pia ameubeba kutoka kwake mtu mzima Mario. So anaonekana ni mtu ambaye anaficha ficha, kuna wenge fulani hivi ambalo analo, na hilo wenge ndilo ambalo linapelekea mpaka aonekane kwamba huu ujauzito imekuwa pia ni tatizo sana kwa upande wake. Lakini watu bado wameendelea kudodovya na kuona pia dalili mbalimbali kama ambavyo pia watu nao wameweka mitizamo yao. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Diva Wine ameandika pua imesambaa. Umeona, kuna huyu mwingine pia anasema hadi nimecheka Paula akicheka jinsi ambavyo anaonekana, jamani aisee ni hatari. Celestine ameandika ana mimba na imeonekana wazi kabisa, cheki hiyo pua jinsi ambavyo imetuna. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Kari ameandika yani mimba pua inaanza kuwa kubwa kabla ya tumbo, alafu akacheka. Unaona? Alafu nimeona pia kuna huyo mwingine anaitwa Bonge 225 ameandika pua imekuwa kama ya Baba Levo. Yani huyu ni Bonge 255, pua imekuwa kama ya Baba Levo. Yes, ifikie hatua pia mimba na pua zimalize tofauti zao. Yani anaitwa Ray akimaanisha wazi na yeye kwamba kweli pua imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea aonekane kwamba ni mjamzito. Sasa amekuwa ni mtu ambaye anaonekana pia sasa hivi hayupo comfortable na ujauzito ambao ameubeba, kutokana pia na jinsi ambavyo anajificha Paula, kutokana pia na the way ambavyo anajizibaziba, umeona jinsi ambavyo pia anajizibaziba na anazibaziba. Moja kati ya jambo ambalo pia linapelekea watu pia waweze kuongea sacho kimetokea. Paula na mama yake ambao pia walikuwa wakiwasili pale wameonekana pia wakishikana, lakini pia ni moja kati ya jambo ambalo linaonekana ni kwamba Paula bado anajificha ficha sana, hataki tumbo lake lionekane. Umeona? Kuna huyu mwingine hapa ameandika baada ya kuona hiyo video clip ameandika Mama Kija na Bibi Kija. Umeona? Lakini Lily Cruz ameandika sasa wanashikana mikono ya nini kama vipi, anapenda sana swaga jamani. Umeona? Yeah, lakini pia Kuna huyu mwingine anaitwa Mtoka Mbali sana ameandika sasa wale wa mimba mnalia mkiwa wapi? Umeona eh? Afu nimeona pia imekuwa replied, wengine akaandika wengine tunaanza kulia usiku usiku wa manane. Umeona eh? Lakini pia it is fear ameandika mimba who, mimba which, mimba where. Yani imekuwa ni moja kati ya story pia ambazo zimeendelea kuwa kubwa na zikiendelea kuongelewa juu ya ujauzito wa Paula. Kwa licha ya kwamba ameendelea kuonekana anaficha ujauzito alionao, lakini bado watu wameendelea pia kuendelea kuzungumza na watu bado wanaendelea kuona. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Jakito ameandika iliyoko mpaka iloko mpaka limeweka mishipa kusimama ili tumbo pia lisionekane, kubana pumzi utakufa, the way ambavyo pia anaonekana. Umeona Cleopatra yeye ameandika jamani, kama vile nimeona kitumbo kwa mbali, licha kwamba anaficha, yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini official Jesse ameandika mbona kama kakonda jamani Pau hivyo. Afu nimeona pia comment ya Jakito anaandika yani amejibana tumbo mpaka koo limeingia ndani hivyo, yani kwamba anajibana bado hataki kuonyesha tumbo lake, inaonekana wazi hayupo comfortable na ujauzito ambao yupo nao. Lakini pia haya yameonekana muda ambao Paula ameenda pia kwenye hilo duka lake yeye pamoja na mama yake, ambapo pia ni biashara ambayo wameianzisha sasa hivi, duka ambalo pia walikuwa wamelianzisha kipindi cha nyuma miaka kadhaa, lakini pia likawa kama limekosa trending hivi. Baada ya kukosa trending sasa limerejea tena na wao wanaendelea pia na maisha halisi kabisa, na watu wanasema kwamba Mario na yeye ameweka mzigo wake hapo na ametia baraka zake kwenye hilo duka. Kwa hiyo ana asilimia zake kadhaa ambazo ameziweka mtu mzima Mario kwenye hilo duka, lakini pia bado watu wanaongelea swala zima pia la yeye jinsi ambavyo pia yeye anaonekana pia kulificha hilo hapo tumbo ambalo pia ni ujauzito aliopewa na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama ulikuwa haufahamu, moja kati ya jambo ambalo linaonesha wazi Paula amekuwa na ujauzito ni jinsi ambavyo watu wanaongea kuhusiana pia na jinsi ambavyo muonekano wake unaonekana sasa hivi, ukiangalia kuanzia mabadiliko ya sura kuanzia pale kwenye pua, maziwa kuongezeka. Sasa imekuwa ni jambo ambalo kiukweli kabisa ni jambo ambalo watu wanaendelea kupigia mstari kwamba sasa hivi Paula anasubiria kachali ambako pia amezaa na mtu mzima Mario Toto Badi na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama ndo kwanza unaifuatilia hii inaitwa Marjo Media, na hapa pia tunakuletea mastori kila uchwao. Make sure umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata more update pindi tunapokuwa tunaziachia. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.